Mwisho wa reli. Siku za mwizi ni 40, wahenga walisema. Na pia waliongezea kwa kusema siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Mimi ni Sub County Police Commander wa Luanda.
Mwizi sugu wa ng'ombe akamatwa Luanda kwenye kaunti ya Vihiga.
Wasalimu, mjambo kila mmoja na mwanahabari. Nataka kusema kwamba leo mwendo wa saa 9:30 usiku maofisa yetu walikuwa patrol kwenye eneo la Luanda Township, na walipokuwa wakiendelea na shughuli za kiusalama, kuna gari ilikuwa inatoka upande ya Busia ikielekea upande ya Kisumu, na alipokaribia mahali maofisa walikuweko, aliweza kuzima mataa na alisita kuja kuendelea na safari, na maofisa wakajaribu kuwakisha mataa. Walikuwa na gari la polisi kujaribu kuwakisha mataa ndio aweze kusimama. Alipiga reverse na alianza kutoroka kutoka eneo ile ambayo askari walikuweko. Maofisa walipanda kwa gari lao ya polisi na walianza kukimbiza hii gari ambaye ilikuwa inashukiwa kwamba labda kuna kitu ambaye ilikuwa inajaribu kuficha. Walikimbizana kuelekea upande ya Esaba ambaye iko katika Emuhaya sub county, na maofisa waliweka bidii na gari ilipofika mahali kwa mlima,
Gari ilishindwa kupanda mlima na kutumbukia kwenye mtaro walipojaribu kutoroka, ambapo mwizi sugu wa ng'ombe eneo hilo alikamatwa.
Ikashindwa na kupanda mlima, na ndiposa wenye walikuwa naendesha hiyo gari waliruka chini na wakatoroka, wakawacha gari, na kwa bahati mzuri gari iliweza kusimamishwa, iliweza kuanguka upande ya mtaro, na maofisa walipofika pale wakajaribu kushika wale watu walikuwa wametoroka na kwenye gari.
Ndani ya gari kulikuwa na ng'ombe 6 walioshukiwa kuwa wawizi.
Ndani ya gari kulikuwa na ng'ombe 6 ambapo ilishukiwa kwamba ilikuwa imeibiwa, na kulingana na vile waliweza kuchunguza ni ilikuwa imefungwa kamba, kwamba hiyo ilikuwa ni ng'ombe ambaye ni ya wizi. Na Deputy OCS na team aliweza kuactivate timu wengine, na tukaenda mpaka kwenye scene na tukaitisha breakdown na tukasindikisha gari mpaka leo ya police station ya Luanda.
Mwisho wa reli. Mwizi sugu wa ng'ombe akamatwa Luanda.
Na maofisa walipofika pale wakajaribu kushika wale watu walikuwa wametoroka, na kwenye gari, ndani ya gari kulikuwa na ng'ombe 6 ambapo ilishukiwa kwamba ilikuwa imeibiwa, na kulingana na vile waliweza kuchunguza ni ilikuwa imefungwa kamba, kwamba hiyo ilikuwa ni ng'ombe ambaye ni ya wizi. Mshukiwa mmoja ambaye huwa anafanya kazi ya touting, yani manamba hapa town ya Luanda, kwa majina anaitwa Collins Oluko, umri yake ni miaka 40 na ni mkazi wa eneo ya Esiandumba location ambaye ni eneo hapa tu Luanda. Na ng'ombe ambaye zimeibiwa baada ya mahojiano iliibiwa eneo la Bondo, sub county ya Bondo ambaye iko Siaya County. Gari yenyewe registration number ni KBB 703K, Toyota Hiace, na ni gari nyeupe ambayo iko hapo imewekwa parking, imezuiliwa na polisi.
Na mshukiwa atafikishwa kotini kesho. Mwanahabari wetu, hii si mara ya kwanza kupata ng'ombe za wizi, na tumekuwa tukishirikiana na kamati ya nyumba kumi na community policing. Kuna watu huwa wanapatikana wakiendesha ng'ombe katika njia ambaye wakiojiwa wanakosa kupeana habari kamili, na wananchi huwa wanapiga ripoti kwa polisi, na polisi wakiweza kufika kwenye eneo ambalo ng'ombe imezuiliwa na wananchi na kuletwa kusindikishwa hadi kituo cha polisi. Mahojiano ikifanyika huwa inabainika kwamba ilikuwa ni ng'ombe ya wizi. Kwa hivyo tunashirikiana na nyumba kumi na community policing na maofisa wetu kila wakati wako kwenye patrol, na tunashirikiana na members na wananchi kama vile nilivyosema nyumba kumi na kamati ya nyumba kumi ya community policing, na tunashirikiana kila wakati.
Habari imetolewa kwa yeyote aliyepoteza ng'ombe wake eneo hilo afike kwenye kituo hicho cha polisi Luanda kwenye kaunti ya Vihiga kuthibitisha.
Baada ya sisi kupasha habari kwamba yeyote ambaye amepoteza mifugo yake wanaweza kujiwasilisha hapa Luanda,
Tukio hilo lilithibitishwa na afisa mkuu wa eneo hilo.
na tunawahimiza wanapoona kuna kusafirishwa ya wanyama waweze kusimamisha mwenye anasafirisha huyo mnyama ahojiwe. Kama hawezi kupeana habari sahihi, basi polisi wajulishwe na wanaweza kufika pale, watamuoji mshukiwa zaidi na atapatikana kama ni ya wizi na atachukuliwa hatua na kufikishwa kotini. Watu ambaye wana vituo vya kuchinja ambaye tunaita slaughter, tumewahimiza kila wakati ya kwamba wasiweze kuchinja wale wanyama kama mtu hana barua kuhakikisha kwamba hiyo ng'ombe ni yake, na achukue jina lake ya yule mwenye anauza, barua mahali ametoka, na awe na kitambulisho na nambari ya simu, ili ikipatikana baadaye kwamba ilikuwa ni ya wizi, tutakuwa tuko na habari kumhusu na tunaweza kumpata. Mwenye kuibiwa amepatikana na ako njiani, ametuma vijana wake na ndio wale unawaona pale. Baba mwenye ng'ombe ako njiani anakuja.
Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV Kenya, Luanda, kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Washington Mwange.